Mambo vipi? Karibu tena sana mwanasikonga mwenzangu kwenye kipindi chako pendwa cha Sikonga, mahali ambapo unajipatia full package ya maarifa na burudani na kujionea maisha halisi wanafunzi wanayoishi wakiwa shuleni. Na najua unatamani kujua leo dada mkuu amefika shule ipi. Niko hapa Kimara Korogwe, shule ya Jerusalem Secondary School, ili kupata kujionea maarifa, burudani, lakini pia kwa pamoja tupime Q&A, yani nini? Tupime maujanja ya akili kwa pamoja walionao wanafunzi hawa wa shule ya Jerusalem Secondary School. Mimi nisikupotezee muda wa kuona ama kujua ametuandalia nini. Basi twende kwa pamoja nikukaribisha tukajionee maarifa na burudani na maujanja ya akili walionao wanafunzi wenzetu, wanasikonga wenzetu wa shule ya ipi? Nimekwisha kukwambia bwana, au sio? Ni shule ya Jerusalem Secondary School, na mimi dada yako mkuu niko tayari kukuongoza. Twende kwa pamoja nikuongoze vizuri. Mambo vipi mwanasikonga? Ninajua hiki ndio kipengele ambacho ulikuwa unakisubiri sana, na hiki sio kipengele kingine bali ni Q&A. Hapo ni mahali ambapo unajionea nani ana shine na nani anafanyaje, anashtuka. Na hapa tumekuja kupima maujanja ya akili ya wanafunzi wa shule ya Jerusalem Secondary School. Kwa pamoja twende tukajionea maujanja ya akili walionayo. Tararararara. Unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Doreen Baraka.
Doreen, naitwa nani?
Juliana Jeremia.
Nani unaitwa?
Kwa majina naitwa Collins.
Ha, kuoni na Doreen, Juliana na Baraka.
Juliana.
Collins.
Collins.
Yes.
Okay, sawa kabisa. Unasoma kidato cha ngapi?
Kwa kidato cha kwanza.
Kidato ngapi?
Kidato cha kwanza.
Kidato ngapi?
Kidato cha kwanza.
Sawa kabisa. Mimi na swali langu hapa. Nahitaji njoo njoo mshirikiane kujibu. Swali langu linasema hivi: which country is known as the land of the rising sun? Aha. Wanafikiria, tuone wanasikonga, tuone nani atashine hapo na nani atashtuka, tuone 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 nani anaenda kuokoa jahazi. Aha. Ili ni jibu la, kama ni jibu mtapata wote, na kama mtashtuka mtashtuka wote, sio? Haya,
America.
America. Kwa mnakubaliana? America. America is known as the land of the rising sun. Hmm?
Yes.
Really?
Yes.
Really, Juliana?
Yes.
Barak na Nilikoli? Hapo Doreen. Kweli? Sawa. Sasa mimi nahitaji tufanye kitendo cha kushtuka. Ndio namna ya kushtuka. 1 2 3 kwa pamoja tuna na mwanafunzi hapa na sijataka kumwacha, usio. Unaitwa nani?
Naitwa Flower,
Flower. Unasema unaitwa ngapi Flower?
kidato cha nne.
Cha 4.
Ndio.
Okay. Sasa mimi ninahitaji kujua Kiswahili ni lugha ambayo imeundwa, si ndio, na mchanganyiko wa lugha mbili kuu. Ni zipi?
Kwa ninavyojua mimi kimeungwa na Kiarabu pia na Kibantu.
Haya, Flower, mimi nahitaji ushine bwana, sio? 1 2 3 kwa pamoja tuna Hello Mwanasikonga, nimekuja mpaka hili darasa ili kupima maujanja ya akili ya wanafunzi wa shule ya sekondari Jerusalem. Ngoja nianze hapa na huyu mdada. Unaitwa nani?
John.
John. Unasoma darasa ngapi John?
Form 2.
Form 2. Okay. Mimi nahitaji kujua which is the largest desert in the world? It's a discussion. Sawa? Nong'onezana na marafiki zako. I give you only like 5 seconds.
California Desert.
California desert.
Yeah.
Is it true?
Yeah.
Is it true?
Yes.
Umekubaliana hapo?
Ndio.
Kwa hiyo ndio jibu limetoka, California desert is the largest desert in the world. Si ndio?
Yes.
Amekosea nini? 1 2 3 kwa pamoja tuna Okay, unaitwa nani?
Glory.
Glory. Sawa. Sasa mimi nina swali lakini nahitaji mdiscuss kwenye group, alafu huyu Glory atatoa a final answer kwa ajili ya mlicho discuss, okay? Mimi nahitaji kujua taifa la kwanza la kupata uhuru barani Afrika ni lipi?
Ni lipi?
Ghana.
Kweli?
Ndio.
Kweli ni gani?
Ndio.
Ndio. 1, 2, 3, kwa pamoja tuna Hello.
Hello.
Unaitwa nani?
Nathan.
Nathan. Nathan anasoma kidato cha ngapi?
Cha pili.
Okay, mimi nahitaji kujua. Sawa. Which study is known as the study of stars and planets?
Astronomy.
Kweli?
Yes.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Yes.
So astronomy is the study of planets and stars.
Yeah.
1, 2, 3, kwa pamoja tuna Aha, hivyo hivyo. Hai hai hai. Mwanasonga, twende darasa jingine. Hello. Jamani. Wanasonga wana vibe la kutosha kabisa. Aha. Hii ni form ngapi? Form 1. Ah, okay. Haya, wanasonga. Ngoja nije kukaa hapa. Unaitwa nani?
Alice.
Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Okay, fine. Ninahitaji kujua ni mnyama yupi ambaye anajulikana kama ni rafiki wa karibu wa mwanadamu?
Ni mnyama yupi ambaye anajulikana kama rafiki wa binadamu? Dolphin.
Dolphin. Kweli?
Ndio.
Unaitwa nani?
Doreen.
Doreen.
Mimi ya kwangu mimi ningesema ni twiga.
Ni twiga. 1, 2, 3, kwa pamoja tuna Shtuka. Aha, hivyo hivyo. Ngoja, nimemwona huyu kadogo kadogo. Unaitwa nani?
Neil Manuel.
Deo.
Neil.
Nani?
Neil Emmanuel.
Neil. Okay. Neil, nasoma kidato cha?
Cha kwanza.
Sawa kabisa. Neil, mimi nahitaji kujua, si ndio? What is the largest lake in Africa?
The largest lake in Africa. Lake Victoria.
Really?
I think so.
You think so?
Yeah.
Kwa tuna shine au tunashtuka?
Tunashine.
Tuna shine. Kweli? Kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Haya. 1, 2, 3, kwa moja tuna Mwanasikonga, ninajua umepata burudani ya kutosha na kwa pamoja tumepima maujanja ya akili ya wanafunzi wa shule ya Jerusalem Secondary School, na umejionea nani ameshine na nani ameshtuka, au sio? Wengine wakabuni style yao like shine, kuanzia from now on tutakuwa tunashtuka. Sawa, aha. Lakini pia umejionea kushine, na mimi sina kilichobakia kwenye hiki kipengele. Umejionea vya kutosha, lakini pia umeburudika na kujiongezea maarifa, na kwa pamoja tuna shine. Mambo vipi mwana Sikonga, karibu tena kwenye kipengele chako pendwa, mahali ambapo unatupatia maarifa mapya kila wakati tunapokutana. Na hiki sio kipengele kingine bali ni kipengele cha Kimbweta. Na kabla sijakwambia mada ya leo na kina nani niko nao siku ya leo ili kujadili pamoja na wewe mwana Sikonga hii mada, naomba kwanza kutazame fact ya leo ili kujiongezea maarifa zaidi. Mwana Sikonga, welcome back. Na najua umejifunza kutoka kwenye fact ya leo, lakini pia kama ulikuwa hujui umejifunza zaidi, au sio? Mada yetu ya leo inasema faida za michezo kwa mwanafunzi.
Hello, kwa majina naitwa Mariam Dan, niko kidato cha 4.
I'm Elvis Henry at Jerusalem Secondary School. I'm a Form 2 student.
Kwa majina naitwa Nathan Eric Clement, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Jerusalem.
My name is Victor Lugano Mwaipaja. I'm a Form 2 student at Jerusalem Secondary School.
Niko na Nathan, niko na Elvis, niko na Victor pamoja na Mariam ili kujadili na wewe mwana Sikonga hii mada ambayo nimekwisha kukwambia. Sasa ninapenda kujua wanaelewa nini kwanza kuhusiana na michezo. Yaani michezo ni kitu gani? Tukianza na kaka Victor pale. Karibu.
Michezo ni kitu chochote inayokusaidia kiafya, kielimu na pia kushirikiana na wenzako. Michezo ni vitu mbalimbali. Kwa mfano, unaweza kucheza mpira, unaweza kucheza mpira wa kikapu, unaweza kucheza marathon. Hiyo ni michezo.
Michezo is any activity ambayo inahusisha muscle contractions and relaxations na ina benefit kiafya. Kwa hiyo michezo iwe na faida kwenye afya zetu na iweze kuchangamsha mwili wetu na kutupa maarifa mbalimbali, kwa mfano mashindano au ile hali ya ushindano na kushirikiana na wengine ili ku achieve a certain goal au kufanya lengo fulani liwe kamilifu.
Faida ni zipi ambazo zinaweza mwanafunzi akazipata kupitia michezo, ama mchango wa michezo ni ipi kwa mwanafunzi?
Kwa upande wangu, mchango wa michezo kwa wanafunzi ni maendeleo ya kijamii na tabia njema. Pale ambapo mwanafunzi anakuwa anajihusisha mwenyewe katika michezo, anakuwa anajiimarisha katika tabia njema kulingana na jamii aliyopo, kwa sababu kila jamii ina michezo yake. Kama Tanzania, kama India, mchezo wa India ni cricket na nafikiri Tanzania ni football, right? Yeah. Kwa hiyo ile kujua mpira na Tanzania inamfanya, ile kujua mpira na Tanzania na kujihusisha na jamii inamfanya yeye mwanafunzi kujiimarisha kitabia njema, kwa sababu atakuwa anapata experience zaidi kupitia michezo hiyo.
Kwa upande wangu, michezo inamsaidia mwanafunzi katika kujenga mahusiano mazuri na watu. Kupitia michezo wanafunzi wanaweza wakashirikiana kutoka shule mbalimbali. Kwa mfano Jerusalem mcheze hapa na shule nyingine. Kupitia michezo hii hapa, mwanafunzi wa shule hii na mwanafunzi wa shule nyingine wataweza kucommunicate. Kwa hiyo itakuwa rahisi hata kwa mwanafunzi sasa atakavyotoka hapa kwenda mahali pengine, akija kukutana na yule mtu anajuana tayari. Kwa hiyo inasaidia kujenga mahusiano mazuri.
Mwana Skonga, ninajua umeelewa kuhusiana na michezo ni nini, lakini pia umeweza kuelewa faida, moja ya faida ama mchango wa michezo kwako wewe mwana Skonga, kwako wewe mwanafunzi. Nahitaji kujua sasa, kaka Nathan aweze kutuambia kwamba je, ni life skills gani mwanafunzi anaweza kuzipata kupitia michezo? Yaani ujuzi upi wa kimaisha anaweza kupata kupitia michezo?
Kupitia michezo we get many life skills, kwa mfano ushirikiano au cooperation and unity, pia hali ya ushindani, manake maisha sio tu sehemu ambayo utaishi mwenyewe, pia utahitaji kushindana na watu wengine and you meet various competitions which you need to emerge victorious. Kupitia michezo pia tunajifunza kwamba maisha yanaunganisha watu tofauti na michezo brings unity and cooperation between people. It helps people unite to solve a certain goal, na ule ushindani unatupa experience tofauti.
Kuna ujuzi mwingi ambao mwanafunzi anaweza kupata. Kwanza ni ushirikiano kama Nathan alivyosema. Kwa mfano mchezo wa mpira wa miguu, ukiona timu mbili zinacheza, ukiona timu zote zinagombania kwa ushindi, ambayo wana cooperate ili kupata ushindi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu au ujuzi mtu anaweza kupata, maana kuna maisha pia inahitaji ucooperate na wenzako ili kuachieve a certain goal.
Michezo inaongeza uvumilivu na subira, or rather perseverance na patience, ambapo mwanamichezo anakuwa na uvumilivu kwamba itafikia wakati pia na mimi hapa nitashinda. Kwa mfano hapa Jerusalem kulikuwa na JSS Super League ambayo ilikuwa inahusisha madarasa manne kushindana katika mchezo wa mpira wa miguu, ambapo mimi hapa nilikuwa kwenye timu ya Victors. Timu ya Victors ilikuwa inashindana na timu kadha wa kadha katika shule, ambapo ilikuwa inashinda, sometimes inafeli, lakini wachezaji walikuwa na uvumilivu na subira ya kwamba itafika wakati wa kwamba sisi tutashinda.
Michezo inaweza kujengea mtu kuheshimiana baina ya watu. Kwa nini? Kwa sababu kupitia michezo ile watu mnacheza, kwanza mnaweza mkaa hamjuani. Kwa hiyo ukamchukulia poa mwenzako, lakini vile mmecheza mwenzako kashinda, inaleta kuheshimiana. Ile wanavyocheza maybe ni kushindana, lakini wakitoka pale huyu atakuwa anajua skills za mwenzake. Kwa hiyo mimi ni rahisi kumfuata mwingine, naomba unifundishe.
Natumai Mwana Skonga pale umeelewa ni skills zipi ambazo unaweza kuzipata kupitia michezo, kama alivyokwisha kusema marafiki zangu wa siku hii ya leo kwenye Skonga. Lakini pia nahitaji watuambie wanashauri nini kifanyike kwenye mashule ili kuongeza uhamasishaji wa michezo mashuleni, si ndio? Karibu hapo Nathan.
Kwanza, uongozi wa shule utambue umuhimu wa michezo katika maisha ya mwanafunzi na maisha ya mtoto in general. Kwanza, michezo inaleta uhusiano na ushirikiano baina ya wanafunzi na walimu wao. Kwa sababu hata kwenye michezo kuna kuwaga na timu ya walimu ambayo inashindana na wanafunzi. Kwa hiyo hata kama sio marafiki darasani, lakini kwenye michezo mtakuwa tu marafiki, mtahusiana, hivyo, yani you'll be social to each other and friendly.
Shule pia inahitaji kuweka vifaa vya michezo, vifaa mbalimbali kama kamba kwa michezo ya kuvuta kamba, mipira, michezo ya mipira, na pia kama facilities zingine kama michezo ya kuogelea, wanaweza kujenga swimming pool ambapo wanafunzi na walimu wanaweza kushindana kuogelea.
Kila mchezo una mbunifu wake na kila mchezo una mwalimu wake. Mchezo wa mpira kikapu una mwalimu wake na mchezo wa mpira miguu una mwalimu wake. School board inatakiwa iamue sasa hivi tunataka watu wanafunzi wetu wajue kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo wataajiri kocha mwenye ujuzi mkubwa wa kitu hicho.
Bodi ya shule ijue namna ya kuendeleza wanafunzi, kwa sababu mwanafunzi anaweza na kipaji lakini kipaji chake kikafia shuleni. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kumuendeleza. Mwanafunzi mwingine anaweza kucheza, lakini ule unavyomuignore mwanafunzi anaona hii talent ya nini sasa? Kwa au mwingine asijue kabisa talent yake, lakini tunajua kabisa shuleni ndio sehemu ambapo tunaibua vipaji. Kama tusipocheza tutajuaje kama tuna kipaji fulani? Unakuja kugundua kipaji chako muda umeenda, muda mwingine huwezi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mwana Skonga, ninajua umepata full package ya kutosha ya faida za michezo kwako wewe mwana Skonga, kwako wewe mwanafunzi, lakini pia umeelewa juu ya michezo, umeelewa umuhimu wake, umeelewa ujuzi ambao unaweza ukapata kupitia michezo, lakini pia umeelewa kuwa kivipi michezo inaleta ushikamano baina yako wewe mwana Skonga. Na kusi mwana Skonga, usitoke kwenye runinga yako, maana bado vipengele vingine bado ni vya moto moto moto, na mwisho wa kipengele hiki ni mwanzo wa vipengele vingine vya burudani kutoka kwenye kipindi hiki cha Skonga. Ulikuwa nami ni Damkuu Rebecca Muno kuongoza kwenye kipengele hiki cha Kimbweta, lakini mimi na marafiki zangu kwa pamoja tunakwambia bye.
Hello, Tanzania. My name is Abel Albert Mkongwa, and I am a Form 2 student at Jerusalem Secondary School. Before you today, I am here with Skonga, and I am here in the segment of Mtu Wangu. So, Mtu Wangu wa leo ni Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi was a civil rights activist and a lawyer who was trained in England, and he was born in 1869. So in that case, he went to England to study law, but after that, he went to South Africa so as to advocate for the right of the oppressed South Africans. And after that, he left South Africa to return back to his homeland, India. So there in India, he managed to help his fellow people struggle for independence against the British rule, whereby he used non-violent, democratic, and civil means on how to struggle for their independence. His Salt March and his movements managed to unite millions of Indians and millions of international people. He believed in truth, simplicity, and self-reliance, whereby anyone could struggle for their rights however they wanted to without having to fight everyone. He managed to show us and to show the rest of the world that we can shake the world, but gently. So in that case, he was tragically assassinated in 1894 when he died. But his teachings of justice, righteousness, and peace managed to inspire the rest of the generations across the globe. This is all because of Mahatma Gandhi. Nimemchagua huyu Mahatma Gandhi kumwongea leo kwa sababu ananifundisha jinsi ya kupigania haki zangu bila hata kuumiza wenzangu, bila kutukana au bila kugombana na watu, bali kutumia peaceful means ya kugombania haki zangu kuliko kupigana na watu na pia kusababisha ugomvi. Na huyu ni mtu wangu wa leo.
'Cause I was, I couldn't see. I was lost trying to find life. There was lost where to find life, my dear. 'Cause I couldn't see. I was lost trying to find life. There was lost where to find life, my dear. 'Cause I couldn't
Tumepata full package ya burudani na maarifa, lakini kwa pamoja tumepima maujanja ya akili ya wanafunzi wa shule ya Jerusalem Secondary School. Na mimi sina dada mkuu kilichokuwa kimebakia, lakini pia nakusihi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Facebook, X na YouTube at East Africa Television. Na utanipata mimi dada mkuu kupitia mtandao wangu wa kijamii Instagram Rebecca Muna _. Endelea kutufuatilia, stay tuned, vipindi vingine bado ni vya moto moto kutoka East Africa Television. Jerusalem Secondary School kwa pamoja